Mamlaka ya Anga Tanzania imekabidhiwa rasmi bawa la ndege lililookotwa hivi karibuni katika kisiwa cha Kojani kwa kufanya uchunguzi zaidi tu. Tujiunge na mwandishi wetu Nasra Khatib kwa taarifa zaidi.
Akikabidhi bawa hilo, mkuu wa wilaya Wete Rashid Hadid Rashid, mara baada ya kulipokea kutoka kwa wavuvi walioliokota na kumkabidhi kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya anga Tanzania Valeri Luanda Chamlungu huko Likoni Kojani. Mkuu wa wilaya Wete amewataka wananchi wanaojishughulisha na uvuvi wanapokota au kuona kitu kisicho cha kawaida au wasichokifahamu kutoa taarifa serikalini.
Ombeni sana ndugu zetu wote ambao wanaishi kando kando ya bahari, wanapoona kitu chochote ni vyema watoe taarifa serikalini.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya anga Tanzania amesema afisi yake imeridhishwa na wavuvi hao kuokota bawa hilo kwa kulitunza, jambo ambalo limewapa faraja na kuamua kuwatunza cheti pamoja na fedha taslimu shilingi milioni 2 wavuvi hao kama zawadi ya kazi nzuri ya uaminifu wao.
Mimi nadhani niungane na mkuu wa wilaya aliyosema kwamba wanapoona vitu kama hivi, kwanza ni vyema kuokota, inategemea ni kitu gani, kwa sababu kingekuwa kitu cha hatari kingeleta madhara mengine. Lakini mimi nadhani kitu cha msingi kwanza, unapoona kitu si cha kawaida, unatoa taarifa kwa vyombo vya usalama, kwa vyombo vya utawala, ili mjue ni kitu gani, kwa sababu mnaweza mkaokota mkadhani ni kitu cha kawaida, kumbe ni bomu, litaleta madhara. Lakini pia tunashukuru kwa hicho walichokifanya. Wangeweza akachukua akalitupa, lakini kwa sababu ya moyo wao, uzalendo wao, na nadhani nao kidogo wanasikiliza vyombo vya habari kwamba kulitokea nini, na akaangalia kinavyofanana, akaona kama kinafanana na bawa la ndege, kwa hiyo wameliokota. Mtu mwingine asingehangaika, angeona kitu cha kawaida.
Nao wavuvi hao wameshukuru mamlaka hiyo ya anga kwa kuwazawadia fedha hizo, kwani ni jambo walilokuwa hawakulitarajia.
Kwa kweli sisi katika msafara wetu wa kuliokota lile pande linalodaiwa pande la ndege, tulikuwa tuko kwenye mavuvi au kazi zetu za kuvua. Kwa vile baada ya kumaliza kuvua au katika harakati za kuvua tunarudi nyumbani, kwa vile tumekwenda likuta pande hilo linalosadikiwa ni pande la ndege kwenye joma, lakini kwa hivyo ikawa ni vigumu sana kulitoa, mpaka tukashirikiana watu watano kamili kulibeba lile pande la ndege, tukalitoa. Katika kulitoa tukalifunga kwenye kamba, tukafunga na dau letu kwa kweli, lakini ilikuwa upepo mwingi sana kabisa, likatusumbua sana kwa vile tukaja nalo mpaka nyumbani kwetu.
Wavuvi hao wa kisiwa kidogo cha Kojani mnamo tarehe 9 mwezi huu wakitoka katika shughuli zao za uvuvi waliokota bawa hilo la ndege linalodhaniwa kuwa la ndege ya Malaysia, wamelikabidhi kwa uchunguzi zaidi. Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.